Mstari wa 14 anasema nikafanyika mwili nikakaa kwenu. Ha, nani sasa huyo? Huyo Roho, yani huyo Mungu sasa. Yani Mungu hajawahi kufanya kazi waziwazi hivi katika roho, lakini utendaji wake kazi na watu anafanya katika mwili. Na ndio maana tunataka sisi matendo ya mwili wako. Matendo ya mwili wako ndiyo yanayomtangaza Yesu ndani yako. Unaishije na sisi? Unaishije na watu huko? Matendo yako wewe, nyenendo zako. Wanyakyusa wanasema akajiro kako. Akajiro kako, yani tabia yako inamtangaza nani ndani yako. Leo hii watu tunawasoma kwenye Biblia hii, wakina Ayubu, wakina nani, tunawasoma. Wewe kipindi haupo, miaka ya mbele, vizazi vijavyo vitasoma, vitaandika yako yapi? Hujachelewa, bado hujachelewa. Tuko ndani ya kanisa lakini tukiwa nje na Mungu. Unawasema wenzio kule, watoto wa wenzio kule wezi. Wewe sokoni mtu anakuja kununua nyanya kwako sado, kuna mbili umezibana chini kule mbovu. Hiyo ndio haionekani. Mtoto wa mwenzio akifanya kosa unasema fukuza. Siku imetokea wa kwako unasema ni watoto jamani, ni watoto. Kwa hiyo yule wa mwenzio. Mama mmoja mwanae ni mwizi. Yule mama anamtetea mwanae, anasema mwanangu mimi sio mwizi. Tena ni mkali yule mama. Mwanangu sio mwizi. Wanakijiji wakasema sasa kama akirudia tuje tumfanye nini? Akasema chomeni moto, chomeni moto. Yaani haamini kama mwanae mwizi. Sio anajua ila makusudi, sijui anajua ila sijaelewa. Haikupita muda mama anashuhudia mwanae, yani kidhibiti, hakwepi, hakatai. Mwanangu ngembo lingihiji. Mtoto anashangaa tu. Bahati mbaya mama. Lakini mama aliahidi hata na nini na wanakijiji? Lazima litimie. Lazima litimie. Alafu kwa kumkomesha yule mama sasa. Bora yule mtoto wake wangemchomea matairi. Walimchomea mabua. Mabua yanaunguza taratibu. Wakina mama, rekebisheni watoto wenu mapema. Mtoto mmoja akamfunga mama yake, anaiba pipi, anaiba biki, anaiba. Mama, umewahi kumuuliza mtoto? Nakumbuka mara mwisho mtoto wako ulimnunulia kalamu akiwa darasa la pili. Amemaliza darasa la 7. Hujawahi kumnunulia biki. Hujawahi, lakini amemaliza darasa la 7. Hizo hela na hizo biki anazitoa wapi? Uulizi. Lazima ukadirie biki inaisha kwa muda gani ili ununue zingine. Mimi nanunuaga viboksi, vile viboksi vya biki vinaisha ndani ya muda mfupi. Tena ndio yale yale tunayazungumza. Mtoto anaiba biki, anaiba pipi kwenye maduka ya watu. Wakipeleka nyumbani, mama anasema mwanangu sio mwizi. Na anajua ni mwizi. Anajua ni mwizi. Mwanangu sio mwizi. Akaiba ng'ombe watano. Mbalizi utengule kule chini, ng'ombe watano wa watu wanasubiriwa kuchinjwa, wamejumuliwa huko, wameletwa sehemu ili wachinjwe. Kazipitisha njia ya nyuma huko ng'ombe tano. Wakakamata yule mtoto akamweka ndani. Kesi ya ng'ombe tano sio ndogo. Wakamweka ndani. Mama akaenda pale Central analia, pale Mbeya Central analia. Mtoto alikuwa wa kwanza kusema mama usilie, wewe ndiye chanzo cha uwizi wangu, kwa hiyo usilie. Wakati wanaiba pipi, naiba pipi na biki kule, ulikuwa unanitetea wakati unafahamu kabisa nimeiba. Kwa hiyo chanzo mimi kuwa hivi. Jana tulikuwa msibani sehemu tunamzika, nilikuwa namzika mdogo wangu Mmoja wa nyumbani fia Zanzibar. Nikakuta kuna kakikundi wamekaa sehemu, mwafaka haupo. Wanasema mtoto ni mdokozi ndani ya nyumba, ni mwizi ndani ya nyumba. Baba akapointi kwa huyo huyo kuku hamuoni ndani, kuku ameibiwa ndani, amepotea kuku ndani. Kanyoka kwa huyo, alikung'uta mtoto wake, amekaa ndani wiki 2. Anaumwa. Amepigwa. Zile wiki 2 bado hajapona pona vizuri. Kuku akarudi na vitoto 9. Kumbe aliatamia mayai huko. Amerudi kuku nyumbani. Tena amerudi na faida, watoto 9 na vifaranga 9. Yaani amerudi kuku na vifaranga 9 na mtoto bado anaugua. Unafanya nini baba hapo? Mmoja anasema inabidi upige goti kwa mwanao. Ndio hicho. Hata wewe utasema hivyo. Inabidi useme mwanangu nisamee. Hapana. Hapana. Hakuna goti la mzazi kwa mtoto, halipo. Nikasema ngoja niwape mbinu nyingine cha kufanya kwa mwanao. Yaani mwanao hata asipokosa lazima upime uwezo wake ulivyo. Mchape kofi bila sababu, ili ujue mwanangu huyu yukoje, ana tabia gani. Chape kofi hata kama hana kosa, ili ujue reaction yake inakuwaje. Kipimo cha mtoto. Mtoto haombwi radhi na mzazi, ni kosa kubwa sana. Na mtoto akithubutu kuruhusu hiyo, manake anaingia kwenye laana automatic. Mzazi ni Mungu wa pili. Mungu wa pili nafasi ni ndogo, eti ampigie goti mtoto. Hey, haipo. Nataka nikuelekeze kitu. Mtoto analelewa kwa namna tatu, lakini wazazi wengi wanaijua moja tu, ya kumlea kama mtoto na kumpa haki zake za kila siku. Wanaweza kumpa haki zake na kulea watoto, yaani anampa haki yake mtoto. Hiyo tu ndio wanaweza. Hiyo sio ya muhimu sana, lakini inafaa pia. Za muhimu ni mbili ambazo hujazizungumza hapa. Ya kwanza kabisa, mwanao anaenda kuishi na jamii. Ataenda kuishi na jamii, lazima mtengeneze mtoto wako. Ya pili, ya tatu, anaenda kuwa mume wa mtu au mke wa mtu. Je, umetutengenezea mtoto gani? Au ndio wale itafika mahali usema bana aba bani toro ni watoto tu. Ndio tunachokitaka. Mtoto tena huyo atakuja akukabe kwa sababu ya maandalizi ya makuzi yake. Wanakaba. Sikia baba ni mshamba. Tena ukiumwa anatamani ufie huko huko. Si kuna vitu vinaonekana. Juzi nilikuwa nafundisha mtu mwenye mke zaidi ya mmoja. Yaani maisha yake yako hatarini. Hatarini. Huyu mtu kwanza, wakina mama wale, kwa mfano kuna wakina mama fulani wanawafukuza mpaka sehemu wakienda kufanya biashara, wanafukuzwa pale Mwanjelwa, wauza michere, wauza, wanafukuzwa. Ukisema tu nimetoka bonde la Akuli na nimetoka bonde la huku, sisemi. Huenda mabonde mengine mimi naishi huko. Sisi nikamkumbusha mwingine kufanya kama hicho wanachokifanya. Wanachangia na shilingi milioni 10 10 ukifiwa na mume milioni 10. Wale wa mama wana vikundi vyao kwenye mastore. Alafu yeye amewachangia wenzie milioni 10. Alafu wewe tena una wake wawili, hana uhakika na wewe. Milioni 10 ataikosa. Ipo siku tutasema tushangana, anakuja anasema mimi na wewe sasa basi. Alafu itakuwaje milioni 10 itakuwaje? Kwa kabla haujafikia huko, yani kabla hajafanya maamuzi kwamba mimi na wewe basi, unajua atakachokufanya. Nataka nikwambie mbinu ambazo wanafanya wanaume, laana ya ajabu ambayo sasa wanaume na wenyewe pia wapige goti kulingana na haya. Wanachukua zile stili waya za kusugulia sufuria, wanakuchanganya kwenye chakula. Pasipo kujua unakula chuma kinakaa ndani, baadaye kansa. Hata ukienda kupimwa tatizo limetokana na nini, hawawezi kumpata aliyehusika. Wanasema ni kansa imemla. Je, ni kansa au milioni 10 imesababisha? Apate milioni 10 amezika mume. Milioni 10 tena ukifiwa ile milioni 10 unaitunza.
Wanaendesha msiba wao wiki mbili. Wanalisha watu wao. Ile milioni 10 wanasema usiitunze, tunakuingizia kwenye akaunti yako. Wana mitaji ndani ya nyumba. Hey, sasa huyu mtu ana wake wawili. Yule wa kule na anategemea milioni 10, na yule wa huku anategemea milioni 10. Nini kinafuata? Mwenzangu, unaishi kama uzi wa buibui. Unajua kwenye buibui ukipita na kitu cha moto unayeyuka tu, unakuta umeungua. Hatari. Haleluya. Kanisa la EAGT. Nimezaliwa humo mimi. Mbapi, nimepata neema ya kuzaliwa huko. Mungu wa kanisa hilo, wa kanisa hili, ndiye Mungu anastahili kuabudiwa. Ndiye Mungu wa kweli. Ndiye Mungu ambaye kama tungefanya bidii mimi na wewe ya kuwafanya wale sasa wamkimbilie Mungu huyu, kesho unakuja mwenyewe, kesho kutwa unakuja mwenyewe, kesho kakale kakijana kale. Ina maana DJ huyu akikosekana hapa basi hatuna mwingine. Wewe hauna majirani kule, watoto wa majirani zako. Hauna marafiki wa watoto wako kule. Unajisikia raha tu. Tamani wao pia wawe kama wewe ulivyo. Tunaenda tu kichwa kichwa, mama fulani twende kanisani. We, twende kanisani wapi? Shindanisha. Yaani shindanisha Mungu wako na Mungu wao. Wewe unafikiri wangemkubali Mungu wa Musa kirahisi rahisi? Musa alipambana. Akawa anashindanisha Mungu wake na miungu mingine. Tutakuja tupige story siku moja hapa, lakini wiki hii sio raha hizo. Ya Ibrahim alivyochomoka kwenye miungu ya baba zao, za baba zake, wazazi wake kule. Haikuwa rahisi. Ilikuwa lazima kuna mashindano. Wewe unashindanishwa kwa lipi ili tutambue kwamba Mungu anataka kuabudiwa ni wa huyu. Mmekutana pale sokoni kwenye kigenge pale unapofanya biashara yako. Lakini wale wanaabudu kule, wale kule, wewe kule. Hebu anzisha tu kwamba jamani, leo ni siku ya kupima Mungu yupi anastahili kuabudiwa, wa kwangu mimi au wa kwenu nyinyi. Umewahi fanya hivyo? Tunawadharau kama tunawadharau wachungaji wetu, tunawadharau sana. Wenzetu wa Roma, wa makanisa ya Roma wako hivi, wa makanisa ya Roma akikutana na mchungaji wake barabarani, sokoni, huko kote, anapiga goti, mchungaji, niwekee mkono wa baraka. Hutoki hapa, sikuachilii hapa mpaka utamke neno. Tamka neno tu kwenye safari yangu, kwenye biashara yangu. Ni nani amewahi kumsimamisha mchungaji wake kama hao niliowazungumza njiani? Ni nani? Ni nani anaongea kama mchungaji wake wa mahali hapa? Ni nani? Siku nyingine tukipita kule tuone sehemu unazungumza kama yetu wa hapa. Yaani unasema sema kama mtu aseme, ha, nilifikiri mchungaji Ngoma. Yaani una kitu una copy. Lazima urithi vya wazazi. Tutasoma kitabu kesho kinachozungumza kwamba hata sisi hapa tulipo kuna sehemu tumeanzia. Binafsi najivuna kwa sababu mamangu ni mchungaji. Mwenzangu, tumezaliwa kwenye neema ya Yesu, kwenye uhalisia wa kimungu. Tena mama yangu mimi, na yule mama ndio maana rafiki nimemfanya awe rafiki yangu. Ni rafiki yangu sana. Yeye amenirengesha hapa nije kwa baba hapa, na mimi nikamlengesha aende kwa mchungaji mwingine Mbalizi kule. Yaani mama mimi ndio rafiki yangu. Hata mambo magumu magumu simwambiagi baba, mimi namwambiaga mama. Unajua kwa nini nasema namwambia mama? Mama alivyo, yani mama alivyo automatic, mama hajawahi kuexpire, hajawahi kupitwa na wakati. Kwa nini sasa hivi? Leo hii vyombo vya usafiri vinabadilika. Tulianza na mafarasi. Kwanza tulianza kwa miguu, tukajigundulia kutumia farasi, tukafuata usafiri mwingine, lakini mgongo wa mama unabeba mtoto kila siku. Halafu mama huyu tunamtazama vibaya, tunamchukulia kama kitu kitu tu. Mwanadamu gani hajatoka kwenye tumbo la mama? Nani? Faida ya zaka. Zaka huimarisha vyanzo vya mapato yetu, huzitunza na kuzilinda familia zetu. Akili za watoto wetu zinaimarika kwa zaka. Zaka sio ombi. Yaani zaka, kwanza zaka ilivyo. Biblia kwenye Malaki 3 kuanzia mstari wa 8 pale inasema hata wa mataifa Walimwengu huko inatakiwa walete zaka hapa madhabahuni. Zaka. Zaka ni shukrani. Yaani unasema Mungu umenipa hivi na kushukuru sana. Lakini katika hivi hiki sio changu, ni cha kwako. Hiki sio changu bali ni cha kwako. Uko peke yako nyumbani. Na ndio maana zaka ni siri baina yako wewe na Mungu wako tu. Leo makanisa, wachungaji wanawapa wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa hesabu zaka hizi. Zaka ni siri baina yangu mimi na Mungu wangu. Basi ambaye anatakiwa kusoma jina langu kwenye bahasha ni mchungaji wangu peke yake. Maana mchungaji ndio anayeulizwa jimboni huko, wewe una washirika wangapi? Hata kama tungejaa hapa 300, wanababaika kujibu. Mshirika mwaminifu ni kwenye zaka tu, sio kuhudhuria kanisani, sio kuimba vizuri. Hawapatagi majibu haraka. Wanasema washirika nina washirika, inabidi aropoke tu. 150 wa kawaida, ila hawa 60 hawa ndio waaminifu. Lakini huyu anayesema mwaminifu hata ibadani hafikifiki sana kuliko wewe unayefika ibadani, ambapo kwenye kundi la 150 jibu kamili ambalo unatakiwa wapeleke jimboni ni la yule mwaminifu kwenye zaka. Maana na wao wanaminywa kule, wewe unaleta zaka kiasi hiki, wakati tulikuja kwako tulikuta kanisa limejaa. Anaonekana na yeye kule ana washirika wengi ila sio mwaminifu. Kumbe waaminifu wako 20 tu ndio ambao anatoa fungu la 10 naye anapeleka jimboni kwao, kazi huko kazini kwake, na wenyewe wana kazini kwao, kazini kwake, lakini hana idadi kamili. Je, idadi zitaongezeka? Faida ya zaka haiongezei mali yako, haijawahi kuongezea mali yako, ila inatunza na kuimarisha. Kama mtaji wako ilikuwa ni 50,000, utaishi na 50,000 hiyo hiyo maisha yako yote. Lakini uwe mwaminifu,